Una TV kubwa nyumbani alafu unakula garbage kichwani, uko very emotional. Biblia yenyewe unasoma kila baada ya Jumapili ndio unasoma na mchungaji akisema. Mtu wa kawaida una TV kubwa ya milioni 5 lakini huna library ambayo inaweza ikakucoach, ambayo inaweza ikakupa taarifa. Unafanya maamuzi kihisia. Unajua huwa napitiaga comment za watu wanavyozungumza, naangalia, naona kabisa huyu ana unyafuzi wa akili, yani unyafuzi. Unajua, sikia nikwambie, akili yako inakula chakula, yani inakula chakula. Hauwezi kujua kuhusu pesa kama hauwezi kusoma kuhusu pesa. It is impossible. Hauwezi kujua juu ya biashara fulani kama hujajifunza, hujasoma juu ya ile biashara. Na siongelee elimu ya darasani ambayo nyie wengi mnajua mnayo, na akili za watu wengi wanadhani kwamba kuelimika ni kusoma uwe na cheti yani, okay? Subiri nikwambie, unasoma uwe na cheti ili mtu anayekuajiri aone kwamba wewe kweli yale mambo ambayo umesema unayoyasema kwenye kuomba kazi unayo, lakini unatakiwa ujifunze kusoma ili uweze kuelimika. Sasa kuna watu wana utapia mlo, yani ana unyafuzi wa akili. Uwezo wake wa kuargue ni mdogo, uwezo wake wa kucontrol hisia zake ni mdogo, hajui chochote kuhusu yeye mwenyewe, hajifahamu yeye ni nani, alafu ana uwezo tu mkubwa wa kunya na kuharisha kwenye comment. Naongea na wewe ambaye una TV kubwa, haujawahi kusoma kitabu chochote, unasema kwamba Mwijage afanye network marketing, hizo network marketing ni mbaya. Stupid. Una taarifa. You are ignorant. Umeshasoma kitabu chochote kinahusiana na network marketing? Umeshasoma kitabu chochote ambacho kinaelezea kuhusu tasnia ya biashara ya network marketing? Basi tuachane na network marketing, tufanye basi ni ngumu sana, tuachane nayo hiyo. Umeshasoma kitabu chochote ambacho kinaongea kuhusu pesa tofauti? Anything. Una TV kubwa, una uwezo mkubwa wa kulipia Netflix, unaweza kulipia ving'amuzi ukalipa subscription, lakini hauwezi kulipia taarifa. Okay, sasa wengi wana, unajua katika dunia hii watu wengi wanabeza. Unajua mtu anabeza, unamuona kabisa motivational speaker, motivational speaker. Okay, good. Kwani kituo chako cha redio na TV ambacho unalipia kila mwezi unalipia subscription, okay, unanunua nini? Unanunua taarifa, junk information, junk information ambazo wanakuelezea kuhusu maandamano, wanakuelezea kuhusu kifo, wanakuelezea kuhusu ubakaji, wanakuambia kuhusu namna ambavyo uchumi ni mgumu, wanakuelezea taarifa yoyote hasi ambayo unailipia kwenye kingamuzi, unatoa hela kila mwezi, that is negative information. Mimi ni information entrepreneur, information entrepreneur. Sasa hebu mtagi hapo mtu ambaye unamuita motivational speaker, lakini huyo ni information entrepreneur. Kama redio yako, TV yako inakuzia junk, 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 unaongelea kuhusu furaha, kufurahia, msanii fulani kafanya nini, fulani kafanya nini, fulani anampelekea moto fulani, connection hii hapa, huyu hivi, that is junk information. Kwa unayemwita motivational speaker leo anakuambia kwamba you can make money, anakuambia kwamba you can, anakuambia kwamba unaweza kuweka malengo, anakuambia kwamba you're just stupid, you don't know, wewe ni mjinga. Sasa kitabu kama hichi cha rafiki yangu Mariam Mbano kinasema kwamba mazungumzo ya kike, mazungumzo ya kike ndani humu Mariam Mbano, hem tuongee tu hapa, unadhani wanawake wangapi wanahitaji? Sikiliza hii, anasema kwamba acha kujikosoa, acha kujitisha, nenda taratibu na jipe muda, heshimu mawazo yako, achilia akili yako itembee yenyewe, jenga picha, jisifie, jiunge mkono, thamini nyakati zako ngumu, jijali na ujali afya yako. Unadhani hiyo taarifa mwanamke akisoma hii atakuwa mke bora, atakuwa mama bora, atakuwa bibi bora? Alafu unamuita motivational speaker, una comment hapo kwa sababu una bando la bure. Huyo ni information entrepreneur, amekusanya taarifa, anawapatia wanawake ambao wanataka kuwa wanawake bora. Subiri nikwambie, sasa hivi kuna cheap information kule duniani ambazo sio relevant, ambazo hazikusaidii katika kuaccomplish ndoto zako. Sasa swali ni hili hapa, mbona una TV lakini una book library? Mbona unalipia kingamuzi lakini huwezi kulipia semina ya kuja kujifunza mambo? Au Ukiona elimu ni ghali, basi jaribu ijinga. Sasa fanya hivi sasa, tagi watu wote ambao unawajua ambao wanasaidia watu kuweza kukua kiakili, kimwili, kiuchumi, watagi hapo chini. Mimi nitatagi wenza wangu ambao nawafahamu, na wewe tagi hao watu hapo ili watu wengi waweze kujua. Moja ki mindset hapa.